Tumefika. Tutaanza kwa kurecap jana tulifikia wapi. Jana tulifanya training ya kwanza, tulipita kwenye settings na report za accounting, ambapo setting kubwa ya kwanza tukasema kwamba accounting, all of accounting is based kwenye chart of accounts, ambapo chart of accounts yetu ni hiyo hapo, where ambapo ina list all possible accounts, mfumo ambao utakuwa nao. Tukasema kwamba account ziko type tano, kwamba kuna asset, mali ambayo biashara ina own, kuna liability, madeni ya biashara, kuna revenue, mapato ya biashara, kuna expense, gharama za kuendesha biashara, kuna equity. Hii ni sehemu ya kama sisema equity, tulikubaliana kwamba vitu vyote hizi asset, mali zote ambazo biashara inayo inaweza kawa funded kwa njia mbili, either watu wanaweza wakaweka capital wale shareholders, au wanaweza kwenda kukopa. Kwa hiyo wakikopa ni liability, wakiweka capital ni equity. Kwa hiyo equity ni ile sehemu ya mali za biashara ambayo inakuwa owned by shareholders. Kuna sehemu ambayo inabaki inakuwa owned by waliokopesha. So that is the accounting equation, asset equal to liability plus equity. Na equity inaweza ikabadilika kutokana na biashara unavyoendesha, sababu unavyoendesha biashara yako unaweza ukapata income ambayo ikaweza kuongeza equity yako au expense ikapunguza equity yako. Tukakubaliana kwamba kwenye wakati tuna configure Inaya chart of accounts kwa configured kwenye in terms of groups. Kwa hiyo kwa mfano hapa kuna group current asset, kuna group la cash, kuna group la cash in hand, na hizi groups zina parent relationship. Kiasi kwamba ukiangalia cash, parent wake ni current asset, cash in hands parent wake ni cash. Na kwamba ukiclick inafunguka as you can see like that. Tukaongelea kwamba kwenye chart of accounts kuna account na unaweza ukaziconfigure hapo, na kwamba you can go through all settings via, unaweza ukaenda account groups the same way, utaona list of all account groups. Now you can go to accounts, you can configure the accounts. Now if you change here, ita change ile chart of accounts yetu. So that was the main part. We looked at the reports, the accounts, tukasema kwamba ziko main report tano kama zinavyohitajika kwenye system nyingine yoyote. Kuna balance sheet ambayo ndo accounting equation, kuna statement of cash flow, equity, income na trial balance, na vitu vingine tukasema tutaongelea baadaye. And then we quickly moved na kuangalia namna ya mtu ambaye anafanya mauzo. Tulikubaliana kwamba all this recording, systematic recording of transactions kwenye Inaya inafanyika automatically. Kwa hiyo sio lazima mtu awe anajua sana accounting, as long as the settings have been set up itafanya automatically. We went on through to see mtu akifanya cash, hivi ilikuwa ni juzi eh? Mtu akifanya cash sale inakuwaje entry zake na zile account zinapatikana wapi. Tukaongelea kuhusu payment method na namna ya kulink payment method na account. So just a quick recap kwamba kila payment method inakuwa na account yake ambayo ndio itakwenda kurekodi pale, na kwamba the other account ambayo inatumika wakati tunafanya sales ni revenue account ambayo inatumika kwenye bill items. Tukasema kwamba cash is a special account kwa sababu kama kuna setting ambayo kwenye billing ambayo umesema enable cash box, basi hautatumia payment method ya account ya cash, bali utatumia payment method, utatumia account ambayo imekuwa set kwenye cash box whenever a payment is made or received. So if I go to cash box there, kwamba zenyewe zina account na hii ita override ile account ambayo inatumika kwenye payment method. And that is why transaction zetu ikawa inasoma cash box baada ya kusoma cash. Na tukajiuliza service revenue inatoka wapi, tukasema kwamba billable items zote zinakuwa zina account, ambapo kama hujaset your account hapa naona sales revenue, sales revenue. If kama hujaset your account basi itachukua kutoka kwenye parent billable item category wake. We went through all this jana vizuri. Thank you, item categories. I'm not going to show you that because it was there yesterday. And then tukaangalia pia transaction ya in case mtu akifanya transaction kwa kutumia payment method nyingine ikabadilika kama mobile money. Kwa sababu mtu akifanya transaction kutumia inventory transaction, tukagundua kwamba kuna entry mbili zinaongezeka ya inventory na cost of goods sold. Tukaangalia wapi unapaswa kuziseti hizi hapa. Tukaendelea tukaangalia in terms of mtu akifanya sale ya postpaid ikaonekana hapo kwamba inaenda kwenye accounts receivable, na hii account receivable inatoka wapi, na hii account inaweza kuconfigure wapi. Tukaangalia kwamba ni kwenye billing category ya customer.
Tukaendelea mtu akifanya malipo ya nini inakuwaje, transaction kama hiyo hapo. Tukaja tukaangalia pia in terms of VAT na watu wa kuconfigure VAT kwenye Inaya, kiasi kwamba VAT irekodiwe. Tukagundua kwamba VAT inaweza ikawa na account mbili, payable na receivable. Tukaangalia mtu akifunga mahesabu, what transactions zinatokezea, shortage inarekodiwa vipi na kumove cash back to office inaenda vipi. Tukaangalia namna ya kufanya customer returns, transactions ambazo zinatokezea. Tukaangalia pia namna ya kudeposit customer advance. I think tuliishia hapo kwa leo. Sasa tutaendelea tena kwenye POS kuwa kuna, I think, sidhani kama kuna kitu tumebakisha hapa. All the possible things zimefanyika. Yes, tuliongelea kitu tofauti ya proforma invoice na quotation na ina maana yake nini. Labda sasa kabla sijaanza kipindi cha leo, napiga kidogo hot quiz. Mtu anaweza akatukumbusha tofauti kati ya quotation, proforma na invoice? Swali hilo haraka haraka, mtu akisha jibu tuta go back to our training ya leo. Anybody please quickly, then haraka.
Invoice ni kama deni, mtu unadai, like unamtengenezea hiki na hiki, umenunua, then unakiprocess kama postpaid, kwa hiyo kwake inakuwa kama wewe unamdai, deni na mteja.
Okay. Vizuri.
Yeah, then quotation, Quotation is the same as proforma invoice.
Forma na quotation.
Yenyewe haiaffect any sales wala stock, na pia ni kama unamtumia mtu kwamba vitu hivi vitacost shilingi fulani.
Exactly. Kwa hiyo mara nyingi proforma invoice na quotation tunatumaga pale mteja anapoulizia kitu, labda anataka kwenda kuongea na management, akataka kununua kitu, sasa bei anazitaka official quote, ndio hivyo hapo. Kwa hiyo huwa haviingii kwenye vitabu wala recognize kama deni, lakini invoice ni kama deni. Haya, sasa tukitoka hapo leo tutahamia kwenye sehemu ambapo sio kama tunafanyaga sana, lakini ngoja nikiache, nitakifundisha mwishoni kabisa. Tutahamia sehemu ya kulipa manunuzi na tukaona transaction gani zinatokezea wakati tunanunua vitu. So I'll quickly go on na kwenda kufanya manunuzi. Kwenye Inaya manunuzi kuna manunuzi aina mbili, kuna instant purchase. Manunuzi yote kwenye Inaya actually, expenditure zote zinapitia kwenye purchase order. Kila kitu tunachonunua sisi tunapenda ni vizuri ukapitisha kwenye purchase order. The same maana kama kila hela ambayo una receive ukapitisha kwenye billing pale kwenye POS. Purchase order zetu ziko za aina mbili, kuna instant purchase na kuna purchase order ile ya kawaida. Ile purchase order ya kawaida inapitia step moja moja. Inatengeneza purchase order, step ya pili una receive mzigo, step ya tatu unatengeneza bili, step ya nne unalipa bili. Instant purchase order inafanya zote hizi automatically, lakini instant purchase order inafanya kazi if and only if hivyo vitu vimekuwa auto approved, kwa sababu kama vinahitaji approval, instant purchase order itakataa, itabidi utumie purchase order ya kawaida. Let's talk about vendors. Au let me just do a transaction moja, ninunue umeme toka TANESCO, tuone inakuwaje. As you know, ni Inaya hapa sitaelezea sana sababu na imani kila mtu anajua. Kwenye Inaya tunaweza kununua goods, services au requisition items. Hizi pia ni issues za procurement, kila mtu nafikiri atakuwa anajua. Let's buy umeme unit 10, 100. So I process my payment. Naweza nataka kulipaje? Ngoja nilipe kwa M-Pesa, nitaweka transaction ID yangu and I pay. I'm done. Hii ni mfano wa instant purchase. Kwa mfano kitu kama kununua umeme unanunuaga hapo hapo instantly. Huwa hakunaga issue kuja kulipa baadaye. Lakini kama nilivyoongelea, inayotengeneza purchase order na vitu vingine vyote na process yake, lakini directly kwa nyuma. So let's see what transaction imetengenezwa tukifanya purchases. Nitalimit transaction kwa tarehe 22, tutaona hii hapo. Leo electricity imeingia transaction, mobile money imetoka. Tushajua mobile money imetokaje kwa sababu tusema kwamba payment method inayotumika ndio itaenda kuleta account ambayo itakuwa involved kwenye hiyo transaction. Kwa mfano tulipokuwa tunafanya sales, ile ilikuwa inakuwa debit, ilikuwa ina receive hela. Tukifanya Wakati unafanya payment yenyewe inakuwa credited tukifanya payment. Mimi nakumbuka form 2 mwalimu wangu alinifundisha weak way to remember debit na credit ni kwamba debit what comes in, credit what goes out. Kwa hiyo kama unatumia payment method ukamlipa mtu, it is going out, kwa hiyo una credit. Mtu akikulipa wewe, it is coming in, kwa hiyo una debit. Sasa tunajiuliza papa, imejuaje system kwamba hii itatumia electricity? So when we are using services, account ambayo itaenda kuwa debited ukiwa unafanya setting yako ya services kwenye procurement huwa inaruhusu kuset account. So for example, nikiangalia electricity hapa nitaona account imesetiwa ya electricity ambayo ina match na kwenye, umeona account code yake hapo na ina match ambayo iko kule kwenye chart of accounts. Lakini pia ina behave the same way kama billable items. Ukiangalia electricity au niangalie water and sewage, kama sija set account hapa itaenda kuangalia category ya hii service, na ukiangalia kila service ina category yake. So in the same manner, style ni ile ile. Kama mimi sina kitu fulani, ndio kuangalia category yangu. Kama sisetiwa account, na kucheck account yangu kwenye category yangu. So I take service. Yeah, kuna category, kuna utilities national na hizi zimesetiwa. Kama imesetiwa hapa, basi anything under this category itatumia account hiyo hapo. Lakini hata kama hiyo category haina hiyo account, inaweza kaangalia kwenye parent wake. I think it's a very common theme kwenye Inaya. So tushajua the first simple transaction. Now let's go look at another transaction, instant purchase ya goods. Nataka nikanunue soda pale. So now I'll go back again. Sasa hivi nimefanya instant purchase ya service. I want to do an instant purchase ya goods. Sorry, instant. So let's say huwa tunanunuaga soda kwa ajili ya kutumia ofisini. Kwa hapa nilikuwa niko services, now I'm going to goods and I'm going to buy Fanta kidogo. Nanunua Fanta, nanunua kreti langu moja la Fanta, na hii Fanta nitanunua kutoka kwa vendor wangu anaitwa Global Kahama. Sawa. Wacha try something ambayo hana complication. Assume JD Pharmacy anaweza kuuza Fanta. Right. So in the same manner, I'm going to buy my Fanta. Inabidi kuwa na bei, sorry. Umeona kama kuna approval process inaye inakataa. So na set bei yangu 10,000. Excuse me. Nime mess up hapo. I'm just going to try again. Lazima kitu kiwe kina approval kwenye hiyo range ya bei. Purchase from JD Pharmacy, nanunua leo, bill number tutaweka labda amenipa receipt inaitwa 123. Nanunua Fanta, nataka ninunue Fanta kwa shilingi 10,000 crate moja. Na sasa hivi nitalipa kwa cash kutoka reception. I'm done. Now let's see what has happened kwenye transaction zetu. So nikiona sasa hivi ndio transaction sasa hivi, unaona kwamba inventory ime increase kwa shilingi 10,000, cash boxes imetoka 10,000. Cash box imejuaje? Kwa sababu tunatumia payment method ya cash na tume enable cash boxes. Kwa hiyo kwenye account tunatumia kwenye cash box. Inventory imepata wapi? Same way kama billing, kila inventory item ina account. Kama haijasetiwa account inakuwa kwenye parent account wake. That is part 2. Now let's go to do an instant purchase for an item that has VAT. Now, nothing is preventing you from mixing items. So if I do an instant purchase again, naweza nikanunua both nikanunua Fanta na umeme from TANESCO. It's okay. Nothing is preventing me from doing that. Yeah? And it will record accordingly. So you can have multiple items. You can mix and match goods and services, and Inaya will do that for you. Labda huyu tulipe kwa telegraphic transfer, tutaweka reference number yake pale. Now if I go to all transactions, nitaona imeongezeka. In one transaction nimenunua electricity, inventory yangu imeongezeka na nilipa kwa bank account. And Think if all is set, I can see all these details. Nitaona payment voucher iliyotumika kulipa. Kama pale ukiprint unaweza kumsainisha mtu. Na hii payment voucher uzuri wake, kumbuka mtu akikulipa unampa receipt, ukimlipa yeye unampa payment voucher asainishe. So this is there and it can be printed by na kuulizaga, "Do you want to print payment voucher?" Ndio hii hapa. And the rest you can also link back kuna ile purchase order iliyotumika kununua, utaiona ile purchase order. Remember I told you hata instant purchase pia ends up creating a purchase order, lakini ina automate the process moja moja. So there is a purchase order na accounting yake inafanya kama inavyoonekana hapa directly. Now I'm gonna do one more thing, nitafanya issue ya VAT, tuone VAT inarekodi vipi hapa. Na kama mtakumbuka jana tulitumiaga account ya VAT receivable, tuliongelea kuhusu VAT receivable na VAT payable. I'm going to go back to my instant purchase, lakini sasa hivi nitanunua soda zangu, nitanunua Coca sasa. Solid goods. Nina Coca kweli? Yes, nina Coca-Cola. Lakini Coca-Cola sasa hivi nitapoinunua, nitanunua kwa huyu Paul Elisha, lakini nitasema hii Coca-Cola yangu hiyo na VAT. Umeona? Na tuone naye inaenda vipi VAT. So kuna button ya VAT hapa, nikitiki nothing has happened. Lakini ukiangalia huku chini utaona imesema kwamba subtotal ni shilingi 8,000, VAT 1550, 525, total 10,000. Nataka iongezee VAT on top of this, nasema recalculate ili kwenye VAT 1800. This is normal only procurement stuff, nothing accounting imeingilia hapa. And I'm just going to process that. I'm going to pay it via TT again. Payment voucher ilikuwa naweza kuprint pale. I just don't print the payment voucher. Let's see what all transaction says. Now you'd see sasa hivi kwamba kwenye transaction ya mwisho hapa, hii, I'm going to close it. Let me just open kwa hapa juu. Umeona inventory imeingia 10,000, VAT ilikuwa ni shilingi 1800, kumbuka 18%. Imeenda kwenye VAT receivable na bank account imeongezeka kwa shilingi 11,800. So inayo pia ina record VAT. Hapa imetumia VAT receivable, wakati nafanya mauzo inatumia VAT payable like we had set it up pale kama mtakumbuka jana. Let me just show you back again kwenye additional charges. We talked about this yesterday kuhusu VAT. VAT inakuja in two times. Unaweza kaa VAT while receiving, maana yake wakati umefanya sales mtu amekupa VAT, itaenda kwenye VAT payable. While paying, maana yake wakati unalipa, kama sasa hivi nimemlipa mtu fulani, itaenda kwenye VAT receivable, kwa sababu maana yake ni TRA wanatudai hii VAT receivable, maana yake tunawadai TRA, VAT payable maana yake TRA wanatudai. Difference between these two ndio itakuwa either TRA wanatudai sisi au sisi tunawadai wao. Mpaka hapo na imani tutakuwa tuko pamoja. Tumeona namna ya kufanya malipo ya pale ambapo yanakuwa instant na accounting yake inakuwaje kwenye Inaya. Na tunapofanya haya manunuzi, malipo yake sio ya papo kwa papo. Mfano mzuri ni kwamba kwa biashara nyingi sana ambapo unaweza kwenda kuchukua mzigo ukaja kulipa baadaye. Kufanya hivyo will be used not instead of using instant purchase, tutakuwa tunatumia purchase order ya kawaida. So I'll just click into purchase order and I'll create a new purchase order. I'll be buying the same two things. Nitanunua kwa Pauline Elisha, ili ku make things easy, nitanunua Dawasco. Mfano mzuri ni Dawasco, yes. Dawasco huwa analetaga bili. Kwa hiyo unatumia maji yako, anaweka bili, unalipa baada ya muda fulani. So lazima ulipe siku hiyo hiyo. Sawa. So let's go back to Dawasco. Let's buy water and sewage. To assume kwamba tuna bili ndefu sana. Tuna mita cubic labda 235. Tumetumia mita 23. 25, yes. Sitaweka VAT kwa sababu ili kufanya hii transaction iwe simple, nita save purchase yangu. Nikiteza purchase order mpaka sasa hivi hapa, if we go back to accounting, tutagundua kwamba no transaction imeingia. If I go there, this is the last transaction that's here, there's no new transaction. So ukiteza purchase order, no transaction imeingia. Now let's go do the next thing step. Next step ni purchase order, mara nyingi una submit for approval. So I submit my purchase order for approval, utagundua kwamba nothing happens. Nikiangalia kwenye all transactions, nothing happens. Ile purchase order imeja auto approve, eh? Kwa sababu nimeweka auto approve, ndio maana imekaa waiting for delivery. Now, one of two things will happen here. Kwa sababu hii ni wana deliver haya maji, let me just say maji yashakuwa delivered kwa sababu ni bili ya mwezi uliopita labda. Ta receive. Now let me go back to my purchase order, all transactions niangalie.
Still no new transaction imeingia. Next step ambayo inakujaga mara nyingi ni kwamba hawa Dawasco hawa wataleta hiyo bili sasa. Yeah? So what I'm talking about here is Dawasco au yule mtu ambaye anakupa huduma au vitu on credit huwa analetaga invoice. Sasa kwenye Inaya kama ile invoice ni ya mtu vendor wetu tunaita bili. Kama ni invoice ya sisi ambayo tuna issue tunaita tu invoice ya kawaida. So akileta bili tap, itakuja ile bili yako, itakuwa ina namba, itakuwa ina tarehe, lakini kitu cha muhimu pia itakuwa ina due date. Yaani hii bili ilipwe siku gani? Kama sio due date watakuwa wameweka pale chini terms, labda net 15, net 20, net 30, sawa? Kwa kama let's assume ni net 10, maana yake 10 days from now. Kwa hiyo tarehe 22 mpaka tuseme tarehe 29 tunatakiwa tulipe 23,500. Hapo unaweza tukaweka of course nini installments kama zipo au hazipo. Let's say kuna installment mbili. Installment ya kwanza tulipe shilingi 3,500, installment inayofuata tulipe shilingi 20,000 baada ya mwezi mzima. Kwa hiyo 20,000 tutalipa tarehe 5, katuruhusu tulipe kwa style hiyo hapo. Nikisave. So now when I save the bill, if you go back to all transactions, you see still nothing has happened. Umeona? Hiyo transaction bado Inaya kule kwenye accounting haijarekodi, ingawa kwenye steps zingine zinaendelea vizuri kawaida. Now when I submit for approval, kumbuka hii ina auto approve, eh? Imeja auto approve, eh? Tap tap. Now if I go back to my stuff now, nitagundua kwamba Inaya imerekodi transaction kwamba water and sewage 23,500, kuna accounts payable shilingi 23,500. Page purchased from Dawasco, purchase order hiyo and invoice number hiyo hapo. And I can view all the details ambazo nataka kuziona. So kipati hiki hapa. Hapa kuda hujaangalia kwa nini purchase order haijaonekana. So that's the first entity inatokea. Kuhusu water and sewage tushajua inatoka wapi. Ile service in account. What about accounts payable? Where did accounts payable come from? Now, accounts payable inatokana na vendors wetu. Kila vendor tunaweza kumtengenezea account yake specific au tunaweza kuzigroup kwenye account moja kama hiyo accounts payable. Umeona? Kwa hiyo now if I go to Dawasco, utaona inatumia kwenye account yake, inatumia accounts payable. Nothing is preventing me from using any other account here. Umeona? So I can use different accounts. Naweza kaka account yote ninayotaka, lakini naweza kaka accounts payable. So kuna watu wengine wanaweza kana kwamba bills payable, goods payable, sio nini, unaweza kuseparate ndani wako unavyotaka wewe kwenye chart accounts. So that is up to the user. And that is where this accounts payable ilipotoka from the vendor. Now let's see what happens when we pay. Kwenye kulipa, of course kuna two ways za kulipa. I can pay from here directly. I can come here. I can refresh this purchase order. Sorry. I can say I want to make a payment. Itakuja ile ya kwanza shilingi 3,500 kwa sababu tuweka nanili mbili kama mnakumbuka, installment mbili. Installment hiyo na installment ya 2,500. Yeah. So I can go to payment. I can make a payment from here directly. This is one way of doing it. When I click save here, itaniuliza nataka kulipa kwa njia gani. I can choose nataka kufanya telegraphic transfer, nikaingiza details nataka kuingiza. That's one way of doing it. Another way of doing it is from the payables aging report. So I can go to payable aging report, nika click kwenye Dawasco, nitaona kuna 60 hapa. Of course hawa jamaa hii ni as of tarehe 30 mwezi wa jana by default, kwa sababu watu wengi invoice zao ni net 30. So I can just make it off tarehe 31 Julai. Now if I go to Dawasco nitaona kuna shilingi 3,500 installment ya kwanza. Umeona? I can also make it okay as of August, nitaona Dawasco ziko mbili. Kuna ile 20,000 na 3,500, and I can make my payments from here. So I can come there, nasema nataka kulipa hii purchase order yangu okay, again, hii system spend imekuwa set up in ile idea ya create payment request, nafikiri mnaijua. I'm gonna skip this. Instead, I'm gonna say prevent the idea prepayment request. Wanna require payment request before payment. I'm just gonna skip that to make things easy for our training. Lakini hii ndio Adela swali walikuwa wanauliza wale kama TMHS kwamba kabla hajafanya payment wataka tengeneze payment request ipitie approval. Because I want to keep this training simple and only focused on accounting things, nimeondoa hiyo. So we go back to our report again, payable aging report. Kwa hao ni watu wanaotudai, Kumbuka ni opposite. Wakati tunafanya billing tulikuwa tunaingia kwenye receivables aging report, watu ambao sisi tunawadai. Now payables aging report, I can go in there. I want to pay hii ya mwisho hii 2,500 hii. I do know kama if I put those August 31st nitaona kuna 20 500. So nataka nilipe deni langu la kwanza. Now I can say make payment. I want to pay from my bank. I can just pay from M-Pesa. Nitaweka transaction ID ya M-Pesa. Now when I pay, nitatoka payment voucher, I don't print. Now if I go back to all transactions, nitaona kwamba transaction moja imeongezeka. Accounts payable tumelipa kwa mobile money. Kwa hii transaction ya kwanza tulikuwa tuna recognize deni kwamba tuna deni tunadaiwa shilingi 23,500. Transaction ya pili tumepunguza deni kwenye accounts payable kwa kutumia mobile money kwa shilingi 3,500. That's all, imeingia kwenye books vizuri. Now let's do another thing. Sasa hivi tufanye payment ya kutumia long purchase order, lakini sasa hivi tufanye idea ya iwe na VAT. Tuone VAT inaingiaje. So I'll go back to purchase orders. I'll just buy from Masamba, I'll buy goods, I'll buy my coca. Shilingi 1,800 with VAT. 10,000 ndo hela yetu, 1,800 ni VAT, 1,800 ndo grand total. I make that payment. Same again, nikienda kuangalia kule kwenye account kutakuwa kuna transaction mpaka siku ambapo nitafanya approval ya bill. I submit for approval. I can go and receive mzigo ambao ulikuwa una miss kwamba uende hardware store, let's try that. So mpaka sasa hivi, like I was saying, no transaction will be seen. Nikija hapa, I don't see any inventory transaction. Unaona? Transaction ukitumia long way purchase orders zinakuwa zinatokea pale ambapo una recognize bill. So let me check bill yangu ni hiyo hapo. Inatakiwa ilipwe leo. Once I save the bill, if I look at the transactions hapa, still haitaonekana. Only when the bill is approved. So I go back to purchase order, I submit for approval, ndio itaonekana pale, lakini only when it is approved. Hapa nimeweka auto approval kupunguza process ili to focus only on accounting things. Now coming back to all transactions, I refresh, nitaona kwamba inventory imeingia shilingi 10,000, kuna VAT receivable. Kumbuka sasa imerekodi VAT receivable shilingi 1,800 na accounts payable imeenda shilingi 11,800. Tunadai mtu 1,800. Now I'm going to show you the other way to pay. You can pay from the purchase order directly. I can make my payment 1,800, and let me receive this via receptionist. I'll pick M-Pesa. Let's just use M-Pesa. So I pay that and I go back, utaona transaction imeingia tena. Accounts payable, mobile money imekuwa cleared. So it is almost the same way. Ukitumia sasa, we can even think about kama tulikuwa tunaongelea jana. Ukifanya instant purchase ni kama vile unavyofanya billing kwa payment method ya cash. Unafanya billing kwa mteja ambaye analipa cash. No mean by cash ni kwamba halipi kwa madeni. Yaani hata kama akilipa kwa Tigo Pesa, M-Pesa, lakini unakuwa humdai. Ndio sasa kufanya instant purchase kwenye Inaya. Umeona? Ukifanya kwa njia ya long purchase order ni kama vile mteja ambaye analipa baadaye kwenye billing. Umeona? Kwa hiyo ndio maana sasa kwetu sisi ukija kuangalia hapa tulivyonunua mara kwanza ikaenda kwenye accounts payable sorry, kama Dawasco inaenda accounts payable, water sewage, kwa kuna entry mbili, na siku ambayo unalipa unaenda ku clear ile deni. Wakati purchase everything is cleared instantly, inaenda mobile, kutoka mobile money imeenda electricity expense account. Kwa hiyo mobile money ni asset account yako ya hela, imeenda electricity expense account directly. The same manner tulivyonunua mzigo ilienda inventory directly. Tulivyolipia umeme wenye kwa kutumia vitu viwili hapa ilienda directly bank account huko. Umeona? Tulivyolipa kutumia VAT receivable kama ambayo ina VAT ikaenda ikarekodi direct from kutoka bank account ikaenda kwenye VAT na inventory. Lakini pale ambapo tulinunua tulilipa bili ya Dawasco, tulipo recognize bili ya Dawasco haikuwa moja directly, ilitoka accounts payable ikaenda water and sewage, sababu hatukutoa hela yet. Tulipolipa itoka mobile money ikaenda accounts payable kwenda kuclear ile deni. Na huku chini ni kama hivi. And that, my dears, is the whole payables Kwenye Inaya imekwisha, na nilikuwa nimepromise kwamba tutafanya meeting yetu iwe dakika 40, mpaka sasa hivi tutumia dakika 20. Naweza kukaribisha maswali kama yapo maswali yoyote.
First question.
Naam.
For auto approve bills, transactions zinaanza kuwa recorded and then ukiwa umesubmit payment request for approval au ile ikisha auto approve?
So Kama unatumia long purchase order, ile njia ya long way ya purchase order, kwenye transaction kurekodiwa kwenye vitabu vya accounting. Kumbuka kwenye Inaya the other side inafanya kama kawaida, kama billing ya procurement ya kawaida. Inatokea pale ambapo ile bill imekuwa approved, on approval of bill. Umenielewa eh?
Okay, yes.
Kwa nikisubmit bill for approval, kama haijawa approved haita rekodi mpaka mtu aingie kwenye ile bill ai approve. Leo imeenda moja kwa moja kwa sababu nimefanya automatic, yani ukiangalia bill zangu hazina approval. So if I go strategy, I think. Sorry, if I go criteria, sikosei. Umeona my bill and purchase order sijaweka approval, zote zinahitaji no approval. Ndio maana nikisubmit for approval moja kwa moja ikuwa ina record, lakini kama nilikuwa sijaweka hivyo ilibidi usubiri mpaka mtu approve ndio ita record. Karibuni swali jingine. Let me just bring it back to where we were. Silence means nimeelewa mpaka sasa. Msiogope, ulizeni tu maswali. Again, hizi transactions zote nilizofanya hapa, ukipita kwenye kile kitabu chetu utaziona kwa nazirekodi hapa. Mimi nilichofanya nimekuonyesha tu namna gani unaweza kutumia Inaya ya kawaida itokezee. This is the way standard account dunia nzima unavyorekodi ni kwa style hii hapa. Lakini Inaya inachofanya inamruhusu layman kutumia. So unaona hata kule upande mponyesha leo kuhusu procurement, hata nionyesha jana kuhusu POS, it's the same procurement, same POS ambayo mnatumia kila siku. The only difference ni kwamba wakati wa configure.